Hi Sam K.E., how are you? Engineer Sultan, how are you? Welcome, welcome, welcome. Karibuni. Yes, this is Monday Live, 1 hour of connections. Ama ni aje? Yes, karibuni, karibuni, karibuni. Frozy M, karibu. Kate Shilo, karibu, karibuni. Yes, unaingia, una join, unaingia, una like the video, naona tunaendelea vizuri. Unakaribisha wenzako by sharing this video. Better, how are you? Kemunto, how are you? Sweet baby, how are you? Ken Stacks, how are you? 1 hour, 1 hour of connection. Yes. Murino. Wacha kuingia ukitoka. Ingia tu, ingia tu. Frozy M. Ingia tu. Jerry Walion, how are you? Becky Moss, how are you? You're here. Karibu sana. Karibu Becky. Yes. Grace Lewis, how are you? Juru M from Saudi Arabia, how are you? Welcome. Yes, Boro Kevin, how are you? Karibuni. Yes, welcome. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 people, right? To Monday Live. Nilisema hata kama nakuja short time within the week, weekdays, eh? Ni sawa tu. 1 hour is good. Someone might get a connection during that 1 hour. Yes, Kemunto anasema aje? Anaongelesha Julu M. Ni kingdom. Yeah. Sasa hiyo ni yenu. Boro Calvin, I'm great and you? Mimi niko sawa kabisa. Michae, Ses Kawajilo, hi. Nani mwingine? Natakaga sana kuwakaribisha ani ni nini? Acha kuingia ukitoka. Nelson, how are you? Najua unachungulia unatoka. Football Genius, how are you? Anasema unakaa fine. Asanti. Pedeshe, Pedeshe 6, nipe mlesh kama mi. Pedeshe, nimekuwa nikiona umechangamkia sana comment section. Sijui kama umepata connection, lakini ni vizuri unajiongea mahali pale. Hivyo ndivyo labda ulikutilia hii mambo ya connection tu majuzi, si ndio? Sasa nimeona nimekuwa nikiona kule kwa comment section kwa videos unachangamkia kabisa Pedeshe 6. Ama ni aje? Sasa hapa ndipo utapata nini mresh. Maana hii platform ni ya hiyo kazi. Tuko na nani mwingine? Pedeshe 6, mimi ni wa kujituma sana. Yes, kabisa. Hebu sema uko miaka gapi Pedeshe 6? Andika kastori yako hapo. Sema uko miaka gapi, unataka mreshi wa miaka gapi, unataka mreshi ambaye anajituma, unataka nini? Steven M, how are you? Mabo. Umepata mtu? Mimi nimekuwa nikitafuta akaunti yako na siipati. Kwa nini siipatagi? Steven. Hiyo ndio nashangaaga. Kwa sababu hujanifuata. Hebu nifuate kwanza. Nimekuwa nikitafuta akaunti yako siipati, Steven M. Kwa nini hujanifuata? Hebu nifuate ili niweze kukupata. Boro Calvin, niunganishe na mresh kutoka majuu. We, wareshi ambao wako majuu, Boro Calvin ako hapa. Hebu mfuate. Wareshi wanakuaga hapa, saa hizi wamenyamaza tu behind the scene, behind the camera. Tunaelewana? Hapa naangaliwa na watu wako majuu, watu wako Kenya, watu wako Tanzania, Uganda, everywhere, UK, Belgium, anywhere in this world. Kwa hivyo wareshi huwa hapa, jiongee. Sasa wewe unasema mimi Boro Calvin nataka mresh kutoka majuu, niko miaka hii, please nifuate. Hivyo unajiongea wareshi wanako. Alafu bora tu akaunti yako ionekane. Sasa naona hujaweka hata kapicha. Hata sijui kama akaunti yako ni private ama iko aje, hebu nione. Na hujafollow kwanza. Sasa wewe unataka kuunganishwa na hata hunifuati. Mnanifurahishaga. Mnanifurahishaga sana. Ibo Cynthia, mtu ani connect job. Huyo anataka job. Nani anataka mtu wa kupatia job? Ibo Cynthia ako hapo. Anasema anataka job.
Unataka job. Jiandike hapo, andika story yako, unataka job ya aina gani? Uko na skill gani? Umesomea nini? Andika story yako mzuri hapo. Inaweza kuwa mtu ako hapa na ataangalia kastori kako akuitie job. Yeah, andika vizuri, jiongee. Hakuna shida, jiongee hapo. Mark Joe Jobson, sure. Mimi nataka kutoka Tanzania. Yes, Mark Jobson, sure. Mimi nataka kutoka Tanzania. Unataka kutoka Tanzania? Unataka kwenda wapi? Okay, some comments in this live were filtered to protect the community's experience. Hivyo ndivyo naambiwa hapa. Niliwaambia guys, usiandike vitu baya, andika kitu mzuri kwa sababu TikTok ina filter. Ina filter. Ukiandika kitu baya, comment yako hata hatutaiona. Itakuwa filtered. Thank you for those who have followed me. Msafi 120, asante sana. Yeah, itakuwa filtered. Kwa hivyo, please make sure you write the right thing. Hapa tulisema respect, yani tuheshimiane sisi wote. Tunakuja hapa for one reason. Tunakuja hapa tuweze kusaidika. Ama ni aje? Ara, naona uko ndani ya nyumba. Yes, unaongelesha nani? Mobi Paul. Yes, watu waendelee kuconnect. Mso wa Mwas too from Kenya, I'm 33, single and searching. Yes. Alafu Tek anasema mso wa Mwas tu, we kaa na mwas wako. Hapa kuna mazungumzo inaendelea. Andikeni story poa, wacheni kusogomana hapa. Wacheni kama ni kurushana hivi, si ndio? Andikeni story mpate connection. Kuweni serious watu wangu. Mimi hukaa tu nikiwaambia kuwa unajua kwa nini unakuja hapa. Unajua, yes, unakuja kupata nini? Connection. Kwa hivyo unakuwa serious na hata story yako, tunaelewana. Pedeshe 6 ameingia anasema tena niko 28 single, mresh wa any age, niko sawa. Sasa unasema any age aje? Hebu weka age bracket, Pedeshe. Weka age bracket. Any age ni nini surely? Any age. Any age surely. Weka story serious. Hayai, take. Everyone on the comment section is suddenly single. Stado. We, mimi. Kila mtu akifika hapa, hapa ni Waresh na Mamorio single and searching, si ndio? Lakini hata hapa huwa na watu wenye wako tayari kwa relationship za ndoa na wanakujaga wanatupatia maadvices. Yes, nimekuwa na wao hata hapa as guests. Kwa hivyo guys, tuko hapa kwa lisali moja. Nitakuwa nakaribisha watu waweze kufungua kamera zao. Kama unajua unataka kuja hapa kutafuta live connection, ya ni kupandisha hapa juu, make sure. Hi there, leo nimepata mwanamke aki. Haya, Kenyan girl, umepata mtu? Haya, that is good. Leo nimepata mwanaume aki. Ah, I'm so happy. By the way, nilikuwa natafuta akaunti yako kwa sababu kuna jamaa ingine, kuna Morio. Hebu nitumie lugha safi. Kuna Morio ako huko Dubai na alikuja hapa live hiyo ingine. I think hiyo ingine sijui kama ulikuwa the yesterday live ama hiyo ya Saturday, yeah. Na akasema anataka mresh mwenye ako Dubai, maana yeye pia ako Dubai. Sasa ni vizuri kusikia umepata mtu. Ama ni aje, ama ni yeye? Sijui. Labda ukuje utuambie. Unajua ni vizuri by the way ukipata mtu kuja hapa juu encourage wengine waambie haya nimepata mtu na tunaona kama tuna chat vizuri vile tunasonga on the right trajectory. Ama ni aje? Yes. Kwa sababu hali ya kujuana mnaanza tu hivyo. Tunaelewana? Yes. Kwa hivyo hiyo ni vizuri sana. Those are very good testimonies. Yeah, mtu akipata mtu tuandikie hapo tuambie umepata. Si unipe mumama kutoka any country. Mark Jobson sure. Sisi hapa hakunaga mumama. Hapa ni mresh. Unasema mresh wa miaka gapi? Mresh na Momorio. Hapa tulisema lugha yenye tunatumia inakuwa sababa, si kuitana mababas, mubabas, mumamas. Hatutaki hiyo lugha hapa. Hapa ni mresh, beautiful lady.
Na hapa tulisema age is just but a number. Yes, Lecho at Le 1999 from Uganda. How are you? Welcome. Uganda's in the house. Sparta anasema mresh 45. Naftari mreshi wa 50 hapo. We Naftari, uko serious? Unajua niko na waresh ambao wako wanataka Morios wa 50. Sasa sijui wewe uko miaka gapi? Naftari uko miaka gapi? Hebu tuambie hapo. Mimi najua niko na waresh ambao wako serious na wanataka Morios ambao wako 50 ya 50s and above. Kama uko 50s and above, Wewe unataka mresh mwenye anataka hiyo miaka. Huyo hao ni wareshi wenye huwa wamelea tayari watoto. Sasa labda mtu alilusu bwanake ama labda hajaiolewa, lakini ako tu na anasubiri kupata morio. Tunaelewana? Ni watu ambao wao ni anataka companion. Companion akaage hapa. Tunaelewana? Wanaenda vacation, wanaenda kuchangamkia maisha pamoja. Tunaelewana? Wanafurahia. Maana sasa hii life si mrefu sana wa jameni. Hii life ukipewa maisha na miaka na Mungu, please ichangamkie, furahi ya kaa ukifurahi, yani kila siku jifurahishe vile uwezavyo, maana kesho haujui. Tunaelewana? Yes. Yeah, kwa hivyo ni vizuri kufurahia hii maisha wakati umepewa na Mungu, maana haujui kesho, kesho yake haujui. Thank you so much for those who are following. Naona watu wanaanza ku line up hapa. Nitaweza kupandisha watu ili at least waweze kujiongea. Na kama unajua kamera yako haitafunguka, please ukubali tu tuendelee hivyo, uandike story yako hapo chini tuisome. Tunaelewana? Maana mimi ukikuja hapa juu, ukiingia hapa juu kamera yako ifunguke. Ukiingia, by the way, unaingia kama umemute ili usikuje na makelele, alafu ufungue kamera. Sasa ikifika wakati wako wa kuongea, una unmute, unatuongelesha. Tunaelewana? Joave anasema mi nataka chali wa 40 and below. Wewe uko miaka gapi kwanza before chali? Uko miaka gapi? Yes. Let me see. Unajua napendaga pia kuchangamkia. Hi John K, how are you? Yeah, wale wanaandika messages hapa. Kari M, how are you? You are long time watcher and rising star in my life. Karibu sana Kari M. Wewe ni long time watcher wa Wanjiru na kujua sana. Kwa hivyo ingia ndani ya nyumba. Zipola, nataka wa 35 and above. Liza K, 35 from Ebu, one kid boy. Yes, ndivyo anajitambulisha hapo. Msowa Mwas 2. Thank you for being number one here from Kenya. I'm 33 years single and searching. Kabisa, Msowa Mwas. Ukiona mtu wako hapo na unataka hiyo range ya miaka, unachangamkia, unamfuata. Tunaelewana? Yes. Eunice Wahome, hi dear, I'm looking for someone who is in US. Right now I'm based in China, but locating to US. Haya, Eunice Wahome, you are locating to US soon. When are you coming? So you are in China and you are locating to US. Kwa hivyo unataka mtu ambaye ako US, wako hapa wanakusikia. Watu wa US, hebu sema miaka, Eunice Wahome, unataka mori wa miaka gapi? Unajua wanakuaga wametulia hapa, wamenyamaza tu. Lazima ukiongea hivyo ni vizuri ujue wanakuaga wametulia hapa, wanakusikia na watakufuata. Ya? Unarelocate lini? Unarelocate lini? Ni vizuri unasema, alafu unasema miaka yako na unataka morio wa miaka gapi. Unaona, peana ka story brief. Kama una watoto, sema watoto wangapi. Sasa hata morio, haya, jielezee, wanakusikia, watakufuata. Yes. Purity, single from Kenya. Unapeana ka story kako kazuri sana. Naona tuko hapa kabisa, nataka kupandisha watu wenye wame line up hapa. Ukiingia tafadhali Mute, alafu ufungue kamera. Kama hutafungua kamera unarudi chini, maana kuna watu wamekuwa wakikuja kucheza juu, na ndio unaona ninakuwa mkali, watu wenye wanakuja hapa as live guests. Kufungua nini? Kufungua kamera. Tunaelewana? Yes, so that we be serious. Sitaki kuwapotezea wakati na mimi pia sitaki kupoteza wakati wangu hapa. King Mswati anasema I'm Kenyan 40 years, currently in Greece. Haya, lile. King Mswati, are you serious? I have no kid, never married guy. Imagine I had a mresh. Lakini naona kama alipata connection. Ako Greece. Haya, nilikuwa na mresh na nilifanya story yake ako Greece, 39 years old, lakini naona kama alipata connection. Wewe King Mswati, ati I'm a Kenyan 40 years, currently in Greece. Need mresh from 35. Haya, I have no kid, never married. Eh, seriously. King Mswati, that is interesting because I just did a story actually when on Friday. Friday I did a story ya huyo mresh ako Greece. Na ni 39 years old, lakini naona kama amepata connection. Sasa sijui itaendaje, labda we ukae tu rada, sijui kama connection inaendelea ama iko aje, lakini unaona bado ni changa sasa. Haya, okay, King Mswati, that's good to know. King Mswati, hoping umenifollow seriously. Naona hujanifollow seriously, hujanifuata. King Mswati umenifuata? We hujanifuata. Hujanifuata lakini uko hapa unataka mresh. Hebu kama hujanifuata na uko hapa na unaniona, nifuate. Hawezi connect na mimi na mimi niwe nikikufikiria na hufuati. Hunifuati. You have to follow me. Yes, so that when I look for your account, I'll be able even to see where it is. It is so hard to look for an account of a person who has not followed you. Seriously. People, you joke. And you are here on this platform saying connect me. How? Eh? Yani huwezi fuata mimi. Aish. Johnny Mwadime, 27 years, niko Kenya Mombasa, nataka 24 to 25. Niko na boy child. Good job. John Mwadime, that's a good explanation. That's a good explanation. Na unifuate pia maana hujanifuata. Betty Aliko, thank you for following me. Oji Kento, kama unataka kuconnect na mimi, you have to follow me guys. Watu wanakuja tu hapa kukaa tu kukaa. Unataka usaidiwe aje na hata kufollow. Hata sikuitishi pesa, following. Nini bana wewe? Males. Follow ni kitu ya kunyima mtu. Hebu waulize follow na siwaitishi pesa na wanakuja hapa ati ni wa connect how? By the way, mi huangalia kama umenifollow. Hiyo ndio inanipa mtisha hata wakutaka kukusaidia in any way. Yes, how? Hata following. Wewe ukisifollow alafu unataka kusaidiwa, siwezi kakusaidia mimi. Ha? Haiya hai. Watu wanachezaga na hakuna pesa unaitishwa. Following yangu na unaenda una follow vitu zingine hata si ya kukusaidia kupata boli ama mresh, lakini hii yangu hauwezi soga. Oh my goodness. Lisa K, 35 years and above, God fearing man, akuje tufanye harusi, niko Kenya. Kabisa kabisa kabisa. Huyo ni Liza K amejiongea kabisa. Kama unajua wewe ni 35 years old na and above na uko God fearing, Liza anataka harusi kabisa. Mresh anataka harusi. Hata mi nasema hiyo harusi iendelee. Kama unajua wewe uko hapo unataka God fearing woman kama Liza K, ebu changamkia Liza K. Yes, mchangamkie. Leo nataka kusoma soma hizi messages. Maana ni mzuri hizi ili watu wanifuate. Nikisoma yako na hujanifuata unanifuata. Tunaelewana? Yes, Dickson Wafula is a long time watcher and rising star in your life. Hata mi nitauliza, yani following ni kitu ya kuninyima? Na unataka nikuconnect na nani? Fina anasema I'm 29 looking for 35 years up to 40. Yes, huyo ni Fina amejiongea. Tuko na nani? Ya, watu wamekuwa wakiwatch video zangu lakini hata mwingine anataka nimsaidie na hajanifollow. Mimi najaribigi kutafuta account zingine kuongea ukweli, sizipati. Yani me I have the heart to help, but we hata kufollow ni shida. Hiyo ni serious. Kweni serious usiku wa leo. Hapa ni usiku by the way. Hapa ni 7:36 na mimi nimekuja 1 hour kwa sababu hii ni Monday live.
Na lazima tupate connection ama ni aje? Na asanti kwa wale ambao hawajalala hata saa hizi walikuwa wamegoja mimi. Na nilisema hata kama ni wana wanaingia ili tuweze kuendeleza. By the way, kuna watu wamenitumia messages wananiambia, unajua aje niliandika comment yangu. Mtu iko, yani story yangu niliandika hivi kwa comment na mtu akanifollow, mtu serious. It happens. So that's why I'm telling you, be serious, write your story here and write it in a serious manner. Maana kuna mtu ataiona na atajua wewe uko serious na ataichangamkia. As long account yako inaonekana vizuri, umeweka picha zako mzuri, unajipresent mahali pale mzuri, mtu ataconnect na wewe. Alafu sasa muendelee nini? Kujuana. Shiwaru Gogo, how are you? Mimi nataka Morio wa 45 and above. Mark Jobson sure amesema sasa niunganishe na Faye. Faye ako wapi? Fuata Faye. Unajua wewe umeona Faye? Fuata Faye. Hivyo ndivyo inaendaga hapa. Ukiona mtu ameandika hapo, unamfuata. Unamwambia nimekuona, umecomment kwa Wanjiru live saa hizi hizi hizi. Na nimeona ukisema unataka Morio ama Mresh. Niko hapa, tujuane. Ama ni aje? Hakuna kitu ingine, unaenda direct. Usiende pale useme hi, hello, huh. No, hi and hello are not serious things. They are not. You have to go direct. I have seen you. Hata kosa salamu zikujage nyuma. Enda direct kwa mtu pale inbox, mwambie nimeona comment yako kwa Wanjiru Live, unataka Morio ama Mresh. Niko hapa. Sasa useme hi. Hi kujage nyuma. Tunaelewana? Haya. Kuna watu ninawaambia vile utaenda kuingia inbox ya mtu alafu useme hello, hi. No. Go directly to the point. Kwa nini umeenda umeconnect na huyo mtu na unataka kumfuata umjue? Ni lazima uende direct. Maana nimeona sana sana hata mimi messages za watu wenye wananiandikia tu hi, hello, sionagi zikiwa serious. Why? Kwa sababu I'm receiving so many messages za watu. Kwa hivyo naangaliaga yenye inakaa hii iko na weight. Sasa hiyo nafungua kwanza. Hivyo ndivyo inaendaga. So make your story stand out. Shilon, mimi ni yatima wa mapenzi. Hadi sometimes I feel nyota yangu ilienda na mkufi. Shilon, eh? My dear Shilon, I want to tell you for truth. Usiwe yatima wa mapenzi tena. Kuja hapa, jiongee. Sasa andika stori yako. Acha kukaa ukiwa yatima. Andika stori yako, tuambie wewe uko miaka ngapi na hujanifuata Shilon. Nimeona, na naangaliaga wenye wanaandika mapenzi, yatima wa mapenzi. Hujafollow connector hapa, hujafollow mimi. Endelea kukaa hivyo. Shilon, nimekusalimia. Sir Josh Minnesota. Hapa ukikuja Shilon, andika kastori kako. Sema wewe ni mlesh, uko miaka ngapi, una watoto, sema. Sema unataka morio wa aina gani. Andika kastori poa, mtu atachangamkia, my friend. Usikae tena ukiwa yatima. Tunaelewana? Yes. Aha. John K anasema serious, God fearing, hardworking, inbox 35 years plus. We John K, kwanza unataka wa wapi? Unajua wewe unafaa kuwa umeconnect. Wewe ni morio handsome sana hapo. Lakini you need to be serious, seriously, like what do you want? Naonaga kama hebu andika kwenye unataka awe. Unataka awe, unajua Kenya watakufuata. Unataka mleshi, yani unataka seriously mleshi awe wapi? Kama unajua unatakaga wa majuu, sema hapa unataka wa majuu ili wajue. Kama unataka ako Kenya, sema unataka ako mahali popote. Seriously, unaona? Yani andika story yako ili watu waelewe unataka nini. Hiyo ni nasisitiza kabisa. Kuna watu wanarudi wananiambia kwa inbox, oh, unajua mimi na labda alikuwa hapa live lakini hakujiongea. Ananiambia Wanjiru, haki si unitafutie mzungu. Nikamwambia si nilikuona live na huku usema hivyo. Ukikuja hapa ongea. Ongea na Kiingereza, ongelesha morio mwenye unataka. Kama ni mzungu of course huwezi muongelesha Kiswahili. Ongea, say hi. I am so and so. Make your story be heard because somebody will listen to you behind there.
I'm so and so and I'm looking for a lifetime, long lasting relationship. Unajiongea Githũngũ guy. I have greeted you. Sasa mimi nawaambiaga hapa kila mtu wako hapa. Kuja tupe, oh, Fei naona. Junior anasema nini? Ah, Junior, nataka mwanamke wa miaka kuanzia 25. Huyo ni Junior. Shelon, mimi natafuta mwenye ameumizwa na mapenzi kama mimi, ndio tufujane kabisa sasa. Haki wewe Shelon. Una story eh? Shelon, si ukuje hapa juu ujiongee kidogo. Wewe unaweza kuja juu. Wewe hebu kuja juu, nimekutumia invite. Hebu kuja ushare story yako please. Kama umeumizwa na mapenzi, hebu kuja ushare story yako. Upate murio ambaye pia yeye ameumizwa na mapenzi, muweze kuumizana kabisa, kuvujana. Nimekutumia, usiogope, kuja hapa please, kuja hapa. Wewe unaweza fungua mpaka kamera. Niliwaambia kama unataka kitu, kwa nini uogope? Kuja, jitokeze, ongea. Ya? Unajua kama hakuna kitu unaficha, kama wewe unajua you are very genuine, you are honest, hakunaga ubaya na kusema mimi natafuta life partner. Hakuna ubaya. Na nataka mimi hii platform, sijui kwa nini nilianza kuongea hii maneno, hata mimi nashangaaga. But the thing is, we need to normalize. Yani iwe ni kitu, hakuna kitu ya kuogopa. Na ndio unaonaga hata wareshi wengine hii mambo ya kutafuta upendo upendo wanafanyaga wengine kama wamejificha, wanakutana na watu wabaya. Unajua kuna morio wabaya huko nje tu, wanakutana na wengine wabaya, wanawadhulumu kimapenzi. Si tunasikia hiyo mambo yote? Kwa nini usikuje hapa? Na mtu akuje hapa live live tupate kumuona aseme mimi nataka Shanlon. Sasa hata ukiondoka hapa tunajua yes, Shelon alichukuana na nani na tunawajua. Tunaelewana? Yes, nimeongea sana, si ndio? Lakini sometimes ni vizuri naingia tu live kuwaongelesha. Yeah, nani anasema, princess anasema ni ukweli. Ni ukweli, wacha kujifichaga. Wacha kujificha. Hakuna kitu baya na kusema unatafuta, unataka mtu wa kukupenda. Nani hataki kupendwa? Hakuna. Nataka mwanamke wa kupendana naye. Huyo ni King Power. Poa saa, aha. Siku moja nitasema story yangu, ni Sharon anasema hapa, but saa hii siwezi ongea juu niko na watu wamelala na kesho ni job. Okay, sawa. Shelon, I look forward to hear you and hear your story. Mresh, si ndio? Watu waongee. Na kama hata uliumizwa na mtu, ongea yote ikutoke. Tunasemaga ukianguka mara moja, usikae pale, simama, jifanya nini? Ti, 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 shake shake, then move on. Win Roots, Kenyan, Kale, nataka dem serious wa majuu, 26 below, no child. Betty Hamisha, thank you for following. Uko US, Betty? Hebu nipate watu wa kila kona ya hii dunia. Hebu nione nani wametuma. Naona watu wametuma hapa. Nataka ku accept watu. Kwa hivyo ukikuja hapa juu in the next 15 minutes itakuwa kuconnect. Tuko sawa? Yes. Twende kazi. Unaingia kama umemute, alafu unafungua kamera yako. Kama kamera yako haitafunguka, imagine, ukubali tu urudi yako. Kama Zipora mute. Nimesema una mute. Una mute please. Usikuje na noise. Yes. Sasa kuna watu hawajaingia. Ni Zipora tu ameingia, Ese anaingia, Morio, hakuna Morio ameingia. Tumeni Meja wa Kimumu. Karibu Meja. Si uingie yake. Sponsor. Sponsor anaingia. Nataka sana tupate watu hapa. Meja najaribu kuku, yes, anaingia Meja. Nataka at least tuwe na representative wa Morios na Waresh. Tuko sawa? Yes. Alafu sasa tuweze kupata nini? Tuweze kujitambulisha. Una mute, mumefanya vizuri, mume mute. Fungueni kamera zenu please. Fungueni. Hebu niwaone kama vile mnaniona. Hiyo itakuwa poa sana. Fungueni kamera ili tuweze kuongea.
Fungueni kamera tuweze kuongea. Nice. Yes, those are our Morios, Major, and Ted Bogo, Teddy Bogo. Nice. Zipola, nice. Esi, fungua kamera yako. Sponsor, fungua sponsor. Sponsor ulikuwa hapa siku ingine? Naona nikiona hilo jina kwa live ingine. Fungua kamera please. Maana nataka mimi kukaribisha watu wenye watafungua kamera. Kama kamera yako haitafunguka unarudi chini. Alafu watu wakae kwa light tuweze kujiongea vizuri. Joseph,
Hapa hivyo nafungua hiyo kamera.
Joseph, unakuja kama umepiga makelele surely. Eh? Nimesema watu ya naona tayari watu hapa chini wenye wamekuja juu, kaeni mkiangalia comment section, watu wameanza kufurahishwa na nyinyi tayari, hata hamjaongea. Mso anasema anasalimia Meja tayari. Sasa unaona ukikuja hapo ufungue kamera watu wanaanza nini? Unaanza kusalimiwa hata before uongee. That is the power of kufungua kamera. Sawa sawa. Sasa nataka tusikize kutoka kwenu wenye wamekuja hapa. Zipora, tusalimie. You can unmute yourself, tusalimie. Tuambie wewe uko wapi, wewe miaka gapi, una watoto huna, unatafuta nini, unataka nini? Twende Zipora. Unmute Zipora, mahali kwa sound.
Habari zenyu nyote.
Nzuri sana.
Okay, mi naitwa Zipora. Natokea Kisii but currently niko Nairobi.
Okay.
Niko 29 years na niko na watoto wawili.
How old are they?
Yeah. Niko na wa 9 years na wa 4 years.
Okay. Boy, girl, girls, boy,
Yeah. Both boys.
or both boys, yeah? Awesome.
Yeah.
Unafanya kazi Nairobi. Nini imekupeleka Nairobi?
Ni kazi nafanya.
Unafanya kazi gani huko? Unachangamkia nini na maisha?
Ni biashara tu nafanya. Niko na biashara yangu nafanya.
Unafanya biashara?
Eh.
Awesome. So you are a business lady.
Eh.
Unataka morio wa aina gani? Miaka gapi? Ako aje? Sasa eleza your dream man. Maana labda wenye wako hapa jiongee vizuri, wenye wamepanda hapa tayari labda wanataka kuconnect na wewe.
Okay, mimi
Unaona, dakika yako ya kuji.
Okay. Mimi sichagui eti ako wapi na wapi. Bora tu akuwe serious na akuwe 35 and above.
Okay.
Bora tu ako serious kusettle.
Unataka morio ambaye anataka mresh watasettle na yeye katika relationship.
Eh.
Nice. Alright. Kwa hivyo any tribe wewe huchagui, awe 35 years and above.
Yeah.
Wewe umesema uko 29 years na uko na watoto wawili boys.
Yeah.
Sijui kama uko hapo.
Yeah.
Nice. Anything else ungetaka kusema?
Okay. Naweza ongelelea tribe.
Okay.
Asikue Mluhya juu okay, nilisikia Waluhya wawangi watu wako na watoi, so asikue Mluhya.
Alright, asikuwe Mluhya.
Eh.
I think inategemea na mtu lakini Morios watatuambia. Morio wenye wako hapa. Naona tuna sponsor, tuna Teddy Bogle. Kuna mtu anachangamkia Zipola ama bado tugoje?
Unaweza mute sasa. Zipora, kaa hapo for the time being. Kila mtu ajitambulishe ili tupate profile ya kila mtu. Wenye wako hapo chini, kama kuna mtu amesikia story ya Zipora, amependelea Zipora na ungetaka kuongea na Zipora na uko hapo chini, andika hapo chini useme "Nataka Zipora." Kama huyu Mark Jobson sure ati Zipora ako na miaka gapi? Naona ako interested kujua more. Ako na 29, ako na 29. Kama unataka Zipora utaandika hapo chini. Zipora, nataka ukae ukiangalia comment section. Ukiona mtu ambaye anasema anataka, kama huyu Maeba Eric. Maeba Eric. Wewe nakupandisha kuja juu. Kuja juu, nimekutumia invite, umesema nataka Zipora, ukuje juu ili uweze kuulizana na Zipora maswali. Yes, nice. Kwa hivyo mute yourself na ufungue kamera yako Maeba, please, fungua kamera yako. Twende kwa Esi kwanza, ili wageni wetu wenye walikuwa hapa wajitambulishe, alafu tutarudi tusikie kwa Maeba. Esi, jitambulishe. Esi, unmute.
Hey, habari zenu?
Nzuri, uko miaka gapi? Uko wapi? Unafanyaga nini? Una watoto? Tupatie kastori kako.
Oh, mimi niko Juja. Niko na miaka 22.
Okay.
Sina watoto, niko shule.
Oh, uko shule
Mm.
na unataka nini? Unataka kuolewa saa hizi ukiwa shule,
Eh,
eh?
Boyfriend tu.
Eh?
Natafuta boyfriend.
Boyfriend.
Baba yu.
Sawa sawa, you can mute yourself. Unatafuta boyfriend wa aina gani? Miaka gapi?
Siko specific na miaka, mtu mwenye atakuja.
Okay, sawa. You can mute yourself. Twende kwa sponsor. Sponsor, jitambulishe.
Hello.
Hello.
Yes.
Yeah, jitambulishe.
Collins from Kenya.
Eh?
Naitwa Collins kutoka Kenya.
Okay, Collins.
Niko Nairobi.
Aha. Uko miaka gapi?
Niko na miaka 30.
Okay.
Yeah.
Aha. Miaka 30. Na unatoka wapi?
Ndio.
Unatoka kaunti gani? Umesema saizi uko Nairobi?
Niko Nairobi lakini natoka Bungoma. Bungoma ndio nyumbani.
Bungoma ndio nyumbani. Kwa nini naona ulikuwa hapa?
Ndio.
Ulikuwa kwa live siku ingine na ukapata connection na mre
Nilikuwa hapo, nilikuwa but sasa connection yenye tulipatana naye
eh.
nilimfuata kwa inbox, nikamtext na hakuwahi reply na hakuwahi andika chochote. Yeah.
Na ulisema ule wakati mwingine uko 33 years. Kwa nini saizi unasema uko 30?
Mimi
Eh.
nilisema niko 30.
Ah? You know, I usually keep your profiles, guys.
Nilisema 30.
Na ndio ukikuja hapa hata nitajua tu ulikuwa. I usually keep stories of people and that's how I know how genuine you are. Unaona? Kwa sababu niliandika miaka yako vizuri hapa 33 years from Bungoma na ulipata connection na Gloria.
Ndio.
Yeah?
Ndio, lakini hakunini. Ni kuanzia nimwandikie hakureply chochote.
Eh. Alright. Hiyo mambo tutajua. Sasa we uko miaka 30 ama 33?
Niko 30.
So sawa, sasa unataka nini? Unataka kupata connection nyingine?
Ndio.
Sawa, watu Waresh wenye wako hapa uweze kufuata sponsor, tunaelewana, ili aweze kuconnect na wewe. Yes. Hapo nimetatizika kidogo, na mimi nawaambiaga watu wangu, mimi nataka watu serious. Huwezi sema leo uko 30 years na kesho uko 33. Tunaelewana? Mi nataka watu serious. Sikujagi kupoteza wakati hapa. Literally, I don't come to waste my time here. Totally. I want people who are serious. Kama wewe unataka kupoteza wakati wako, wewe poteza. Lakini hapa nataka watu serious wenye wanajua wanataka nini. Ukikuja hapa nitajua. Hata kama napatana na watu wengi nitajua tu. Kwa hivyo hiyo kuna vile hapo nimeona sipendelei. Alright, twende kwa Teddy Bogo tusalimie. Teddy Bogo tusalimie na utuambie uko wapi, uko miaka gapi? Yes. Unmute yourself and position yourself well, please. Tunataka kukuona, tunaona tu hapa. Kaa vizuri. Ya, uko na dakika 2. Asanti. Uko sawa. Uko gangari.
Mko aje? Mi niko poa.
Uko
Niko Kenyatta Road, along Thika Road.
Okay. So you are in Thika. Kenyatta, Thika.
Kinda.
So uko kaunti gani sasa?
So
Uko kaunti gani?
Kiambu.
Kiambu County. Na nyumbani ni kaunti wapi? Ni kaunti gani?
Ni Kiambu bado.
Kiambu. Kwa hivyo wewe ni mzaliwa wa Kiambu. Unaishi Kiambu, unafanya kazi Kiambu.
Yeah.
Sawa. Uko miaka gapi na una watoto? Unataka mreshi wa aina gani? Tuambie hiyo kastori.
Niko 28 years old. Natafuta mtu yoyote girlfriend, lakini asikuwe na mtoto.
Awe miaka gapi?
Between 20 and 25.
So girlfriend unamaanisha ni mtu unapanga kutaoa ama ni nini? Girlfriend humaanisha nini? Ukisema girlfriend unamaanisha nini? Hebu nisaidie kuelewa.
Hiyo inamaanisha okay, to some extent mtu akisema girlfriend watu hudhania tu ni kama jokes, lakini to me namaanisha mtu ako serious tu kudate na mtu na pia inaweza lead to marriage.
Eh. Okay.
Lakini nikisema girlfriend pia namaanisha kukuwa mtu tunaweza kuwa na uhusiano na yeye to lead to something serious.
Watu wanasema weka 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 uso juu tukuone. Hapa nasoma chini Eche Mini anasema weka ati position yourself vizuri watu waweze kukuona. Yeah. All right. So Teddy Bogo, wewe uko 28. Kwa nini so how long do you want to date before you say I want to marry you, I want to marry this girl?
Sio sana, unaweza enda maybe 3 months to one year.
Okay. Okay, yeah, na ndio hii tunasema hii ndio connection. I think pretty much is only that you're using a different term, si ndio? Mi natumia jina connection, lakini wewe unatumia ile watu wamezoea kabisa girlfriend, boyfriend. Yenyewe kwa sababu the first stage ni hiyo tu ya watu kuwa ma friends wenye watajuana, alafu muone kama mtapeleka nini kujuana kwenu the next notch. So it's the same thing. So you are simply looking for a connection, mresh, Mwenye mnaweza ona kama mta vibe, mtajuana vizuri, mpeleke nini your kujuana the next level. Tunaelewana?
Yeah, sure.
Alright. Sasa unajua hapa tulikuwa na Esi. Sijui Esi ameenda wapi. Kulikuwa na Esi ambaye anasoma sasa hivi ako 22 years na yeye pia anataka boyfriend. Sasa huyo ni mtu na ako miaka yenye umesema ako 22 na wewe unataka between 22 to 25, right? Nataka ufuatilie Esi uone kama kuna kitu inaweza kuja hapo. Na mwingine yeyote ambaye ako between the age of 20 to 25 mwenye amefurahia story ya Teddy Bogo. Na unafanya nini saa hizi Teddy? Uko 28 years. Unafanyaga nini Kiambu?
Mi ni mwalimu wa music. Nafunza instruments.
Oh, when, oh, unafunza instrument?
Mm.
Oh, kwa shule ya public kama shule yako?
Kuna watu wanakuanga individual, wako interested individually, but kuna shule hapo nafunzanga ni mtu wa amani.
Yeah. Okay, nice.
So ama trainer.
You are a trainer, music trainer.
Unaweza angalia kama hiyo na ile
Oh, kama hiyo keyboard na ile ya the video.
vitu kama hizo.
Okay, nice. Nice. Yeah, ni vizuri kujitambulisha vizuri, hata labda utapata customers, si ndio? Eh?
Mm.
Nakupatia dakika moja, sema kazi yako na useme kama unataka customers na wanaweza kukufikia aje.
So mi nafunzanga music, niko na choirs nafunzanga kama Juja ACK. I do train choirs, I do za shule, za church na pia wenye wako interested kusoma instruments kama piano, guitar na saxophone. Unaweza nitafuta, namba yangu iko kwa bio yangu. And kuna wale huwa na train maybe individuals wenye wanataka kuwa pianist wa churches, any type of church, maybe za Sunday, za Saturday, any kind of a church unataka kuwa instrumentalist, unaweza nitafuta, namba yangu iko kwa bio. Nakaa hapo Kenyatta Road, na work hapo Juja. So but pia naweza kuwa flexible ukinitaka mahali, provided in a safe way, naweza kuwa available.
Nice. Nice. Thank you so much.
So pia kama uko interested ku vibe na mimi niko available pia.
Okay, thank you so much. Najua watakufuata na ni vizuri umeelezea, wakitaka mambo ya kujua mambo ya music pia wakufuate ili waweze kuona namba contact yako na kila kitu. Asante sana. Unaweza kaa hapo kama wewe uko between the age of 20 to 25 years na umefurahia story ya Teddy Bogo, unaweza sema hapo nataka Bogo ukuje hapa juu mfanye live connection, lakini hata kama hamtafanya leo, basi fuatilia Teddy Bogo, najua uta receive messages, utapata Waresh wanakuja kwako ya sasa. Wewe ufanye ile due diligence, ujue vile utafanya nini, utachagua wako. Sawa, you can mute yourself. Nataka kupatia Maeba Eric. Maeba Eric, nilikupandisha kwa sababu ulisema nataka Zipora, si ndio?
Ndio.
Ndio, ndio. Sasa Zipora, fungua kamera ujiweke vizuri. Maeba, ongea sasa. Kama unaweza jiposition vile tutakuona pia ni vizuri, ili muweze kuzungumza na Zipora. Zipora, fungua kamera. Maeba ako hapa anasema anataka wewe. Maeba, kama unaweza kaa mahali kuna mwangaza kidogo, ni kama uko nyuma ya mbele nyuma. Jiposition, uko na dakika mbili tatu zako.
Okay.
Yes.
Mi ni Eric. Niko Kisii. So nilikuwa na bibi. So alikuja Akaolewa na mwanamume mwingine mwenye ni askari.
Oh.
So mi nikaona afadhali tu ni eh?
Nani, nani askari, bibi ama mwanamume?
Ah, mwanamume sasa mwenye alimchukua.
Okay.
Mm.
Wewe uko miaka gapi, Maeba?
Niko 33.
Uko 33 years.
Yeah,
Na uko na watoto wangapi?
watatu.
Three kids. How old are they?
Mmoja ako 14, mwingine 7, mwingine 3 years. Eh.
Ni wewe unawalea ama walienda na mama?
Mm-hmm. Natumanga pesa ya shule, wako boarding school hao wawili, then hivyo tu. Then sasa mimi ilifika mahali nikasema kama naweza tu shughulikia watoto naweza shughulikia tu watoto. So ikakaa tu hivyo. But sasa venye walifunga shule sijawaona.
Okay.
Ah,
Lakini wewe huwasaidia.
ah.
Okay. Unaishi Kisii County?
Mi nakaa Kisii.
Okay.
Ah.
Unafanyaga nini huko?
Mi natengenezanga vifunguo.
Mm.
Ah.
Ufunguo?
Mi natengenezanga vifunguo eh. Hata kama kifunguo ya gari nini hizo mi ndio natengeneza.
Oh, sasa hiyo sijui inaitagwa aje lakini ni kazi muhimu.
Ah.
Eh? Technician, technician.
Hiyo sasa ndio mi nachapa.
Eh?
Mm.
Technician wa funguo.
Na program kifunguo ya gari.
Eh.
Kuna gari za programming. Siku hizi gari zimekuja zenye hata huwezi tumia kompyuta. Lazima uprogram kwanza gari ndio itakubali kifunguo.
Okay.
Mm.
Sasa umeandika hapo chini ukasema nataka Zipporah.
Mm.
Zipporah, fungua kamera. Useme kama wewe umesikia stori ya Maeba, wewe unataka Maeba, unataka mwende mjuane na Maeba. Umesikiza stori ya Zipporah Maeba?
Nimesikia vizuri sana.
Ya, na pia yeye Zipporah uko Kisii County, right? Zipporah uko Kisii. Ah, uko Nairobi saa hizi lakini umetoka pia Kisii County, right?
Ah, mi niko Nairobi.
Lakini umetoka pia Kisii.
Acha nini before tuendelee.
Ah,
Nimeona Maeba akiwa ameposti na mwanamke 54 minutes ago.
eh,
Ameweka picha na nyimbo ya mapenzi jameni.
eh. Hebu usema hiyo Maeba.
Eh, sasa itakuwaje?
Hebu sema.
Sasa
Itakuwaje eti waliachana na ameposti tu 54 minutes ago.
okay, unajua unaweza kaa na hasira unapata unaposti kitu yoyote. Kila time inafikanga anasema saa hii hata usingizi hakuna, hata usingizi hakuna. Utafanya nini?
Mhm.
Huyo ni nani umepost? Hebu tuambie.
Mhm. Huyu ni mtu tu nakaanga na yeye lakini sasa maybe kuna mtu.
Mm.
Sasa kuna venye na hivyo huwezi kaa tu hivyo.
Ati mtu ako na mtu.
Hmm? Yeye ako na mtu, yeye ni kama ako na mtu eh.
Unataka eh. Ah, sasa unaposti mtu wa mtu mwingine mkiwa na yeye Maeba.
Sasa anasema ana sina post ndio nione kama ako nayo.
Eh, eh. Sasa wewe uko serious kabisa kabisa, unataka mresh serious katika maisha. Unajua
Kabisa, niko serious kabisa na huyo sport. As in, si unaona anasema hana mtu, mimi hata mimi sina hivyo. Maybe naona naweza make.
Zipporah, wewe unasemaje?
Ah, mimi haiwezekani kabisa, hiyo nayo haiwezekani. Nishaona ameposti mtu
Mm.
anakaa kufanana tu kama mimi, hiyo nayo haiwezekani.
Sasa unaona vile unajiharibia Maeba wewe. Ungepata mresh hapa, lakini sasa huwezi posti picha na ukidance na mreshi mwingine hapo, huwezi. Na ndio nawaambia nyinyi watu, whatever you post it matters a lot. Kuongea ukweli, kama unataka kuconnect na mtu serious, huwezi post ukiwa na mtu mwingine, hata kama ni mimi, hiyo nita question.
Mm.
Unaona? Sasa ebu enda ujioshe vizuri, enda uoshe maisha yako, alafu urudi tena hapa. Sorry. Holy moly. Sasa nawaambiaga the reason why you are posting zinafaa zinaongea kukuhusu. Vile unajipresenti pale zitatuambia kidogo your story, hata kama hujaongea. Sasa kama unataka kuja hapa posting zako zieleweke, ama ni aje? Sasa wange match, si ndio? Lakini Zipora, that was good. Ni vizuri kuangalia mtu na umeangalia haraka, mm? Umeangalia tu haraka. That is very good. Oi, he, hii mambo inanifurahisha. Eh? Mi nawaambia ukikuwa serious utapata kenye unataka, lakini ukikuja hapa na mchezo ati unataka kuconnect. Guys, niko hapa dakika 8. Wale napandisha wajiongee bio bio, tuone ni aje. Eh? Ukiingia please mute, ukiingia mute, ukiingia mute, boss lady mute, lady mute. Alright, huyo ameingia na makelele, please rudi chini. Unaingia kama umemute na unafungua kamera, kwa sababu zile dakika tuko nazo hapa si mingi. Tunaelewana? Hapa niko na Mresh, anaitwa Zipola host. Nilikuomba mtu ukaninyima. Huyu ni nani? Hmm? Huyu Mark, kuja hapa juu. Jiongee, kuja ufungue kamera yako. Mimi siwezi, mimi sinyimani watu wako hapa, kuja ujiongee. Nimekutumia invite. Mark Jobson, sure. Mark Jobson, nimekutumia invite. Kwa nini haukuji? Kuja, join, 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 join. Kuja ufungue kamera yako. Na wale wako hapa juu, kama nimepeana stori yako kama huyu Teddy Bogo, unakaa ukiangalia messages hapa, unaona nani anasema nataka Bogo. Zipora unaangalia unaona nani anasema nataka. Kama sasa huyo niliona ameandika nataka Zipora, tumemleta hapa juu, lakini yake kimemlamba. Kimemlamba yeye mwenyewe. Maana sasa the 58 minutes ameposti wakidansi na mreshi mwingine. Surely utatuambia aje? Mkisii ni Mkisii kwa nyama. Sweet baby anasema Mkisii ni Mkisii kwa nyama. Wow. Ah. Nani King Power anasema napenda Spolan. Zipola, andika jina yake poa. Hakuna Spolan hapa. Hebu andika jina yake poa seriously. All right, guys, I want to give this team very very fast wajiongee. Hata kama naona wengi wametuma haki request, sidhani tutaongea sisi wote, lakini kesho tukuje pia tuweze kuchangamkia nini live, maana weekdays napatikanaga maybe an hour surely, my people. Hebu tusikie Aji, Aji jiongee, fungua kamera yako Aji, ujiongee.
Kai, mambo.
Poa.
Nilikuwa kwa comment hapo, ukanipandisha tena ukanishukisha. Sikuwa na anahitaji mtu, lakini napenda sana encourage yako. You go direct to the point. I appreciate you. Endelea na hiyo kazi.
Sawa, asante, asante Aji.
Bye.
Oh my. Alright, tuko na nani? Usitake jua. We, usitake jua. Fungua kamera. Eh? Guy. Yaani ulikuja na hufungui kamera? Eh, Wili, Sank. Fungua kamera yako utuongeleshe please.
Hello. Sina enough followers so camera haiwezi funguka on my side.
Yeah. Sasa
Yeah, sina enough followers, hawajafika enough.
nimeona na mimi natakaga kupandisha watu wenye watafungua. Ebu ongea basi. Sema uko wapi?
Saizi niko Kenya, definitely niko the place called Syokimau, natafuta Mresh. Age should be below 20.
Ama 28 na asikuwe na mtoto.
So unatafuta mresh 28 to 29,
Below 20, 28 to be precise.
below 28.
Huh? Yeah.
Wewe uko miaka ngapi?
I'm 31.
You are 31.
Yeah,
So ukisema below 28 tuseme 25 to 28.
exactly.
Okay, na asiwe na mtoto.
Yeah.
Wewe una mtoto?
Niko na mtoto eh?
Yeah.
Yeah, na niko na reason mbona nimesema asiwe na mtoto.
Okay. Mtoto wako ni how old?
Yeah. Kitu kwangu ako 4 years.
4 years old. Ni wewe unamlea as a single dad ako ama ako na mamake mzazi?
We parted ways kwa mama yake mzazi.
Okay. Kwa hivyo analewa na mamake mzazi tuseme.
Yeah, sure, yeah.
Alright, Syokimau. Syokimau ni Nairobi pia, right?
Syokimau ni Nairobi, Mombasa Road, along Mombasa Road.
Yeah. Alright. Sawa sawa. Wewe unafanyaga nini?
I'm an IT person, huh?
You are a night person.
IT person, yeah.
Oh, IT person.
Yeah.
Okay, nini ingine unataka mleshi ajue ili wenye watakufuata saa hizi wakikuja wajue ile unataka you are looking for. What are you looking for?
Just a respectful lady na clean lady,
Oh, respectful and clean lady.
especially and God fearing.
God fearing.
Those are the major things.
Okay. Hata wewe ni God fearing?
Definitely, I'm a God fearing person.
Kikuuliza tu yenyewe. Eh?
Yeah,
Sasa okay, clean, respectful, God fearing.
yeah.
Wewe ni mtu wa kanisa ama si mtu wa kanisa? Where are you?
Yeah, I'm a Seventh Day Adventist. Huh?
Oh,
Yeah.
unaona ni vizuri kuongea hiyo yote.
Yeah, I'm a Seventh Day Adventist.
That is very key. Yeah, that's very key. That's very key and very important. Alright, kwa hivyo in other words, ukipata mresh mwenye ako Seventh Day Adventist sana sana na awe between the age of 25 to 28 years, asiwe na mtoto, mtu respectful, mtu clean, mtu God fearing. Kama mtu amepitisha hiyo, pata kufollow Willy Sanks. Hakuweza kufungua kamera yake saizi maana hana following kubwa. Kama unamtaka pata kumfuata saa hizi Willy Sanks ili muweze kujuana na yeye zaidi. Asante sana Willy Sanks, na watu waweze kukufuata pia, watu waweze kufuata Willy Sanks.
Nishukuru.
Next life labda akuje afungue. Sasa hapo umejaribu, Adventist hawana ubaguzi. Zipora ndivyo wanasema.
Yeah.
Zipora. Sawa sawa, asante sana Willy Sanks. So nice to have you here.
Nishukuru.
All right.
Yeah.
All right. So guys, huyo ni Willy Sanks ako 31 years old, yeye ni Muadventist. Kama hapa tuko na Adventist ladies, mtu respectful, mtu msafi, mtu God fearing, ako between the age of 25 to 28, asiwe na mtoto, awe tayari kuingia kujuana na Willy Sanks ili waweze kupeleka kujuana kwao the next notch. Harusi tunayo hatuna, tuseme tunayo ama ni aje? Yes. Sasa hapa juu tuko na Teddy Bogo. Teddy Bogo alisema anataka connection ili aweze kuona kama atapeleka kujuana kwake the next level. Yeye pia ako 28 years old. Yeye ni mwalimu wa music, yeah? Na anataka mresh pia between the age of 20 to 25. Yes, kama uko hapo umefurahishwa na Teddy Bogo, pata kufuatilia yeye. Unajua nitakuwa namalizia hii live. I know it is 1 hour exactly right now, na ningetaka sana kukaa hapa, lakini kwa sababu ya majukumu ingine, kuongea ukweli watu wangu, Ni lazima niende, lakini nilisema afadhali nakuja 1 hour weekdays, alafu weekend mimi hujaribu kukuja 2 3 hours. Kama jana nilikuwa hapa 3 hours almost. Saturday nilikuwa over 3 hours. Unaona? Kwa hivyo muwe mkiangalia sana wakati nakuja live, na sikujagi mapema, I know, especially weekdays, maana napatikana hii masaa ya jioni hapa, which it might be a little bit late kama watu wako Kenya. Watu wa Kenya najua inakuwaga kama saa hizi nimeingia 7:21, kwenu kulikuwa saa 8 na 21. Kwa hivyo najua nimejikakamua sana hata kukaa macho, usilale. Aki Mungu awapatie kile mnahitaji. Hiyo ni maombi yangu sasa kwenu. Wewe ambaye unataka Morio, wewe ambaye unataka Mresh, Mungu akupatie wako. Awe akuconnect na the best ya ili uweze kufurahia hata wewe. Tunaelewana? Yes. Yeah, Trouble Troy anasema kwetu ni 5:21. Trouble Troy, uko wapi? 5:21. That means Trouble Troy. Kwa hivyo uko Washington. Washington wako nyuma yangu 3 hours. Kwa hiyo bado ni 5:21. Yeah, wewe uko Washington, Trouble Troy. Unamaanisha unakuaga na venye unaletaga trouble hapa. You mean unakuaga hapa Washington ama California, hizo side? Nimekusalimia Trouble. Unafaa ukuje hapa mbele kwanza nikuone. Trouble Troy. Watu wa follow Trouble Troy ili aweze kukuja hapa tumuone. Tuone ni Mresh ama ni Mumorio, maana hata jina sasa haiwezi tusaidia. Tunaona tu Trouble. Kai, Kim Kim. Single and ready to mingle connections kabisa. Nani? Mark Jobson sure anasema hakuna lingine, siwezi toka hapa bure, nimeenda na Zipporah. Haya. Haya, okay. Unajua nimekutumia wewe, nimekutumia upande hapa juu ukakataa, lakini umeenda nyuma ya hema. Zipporah, naona Mark Jobson anasema anaenda na wewe. Haya, hatoki hapa bure. Kwa hivyo akikufuata mjuane zaidi. Sijui kwa nini haja uangalie ukague nini posting zake uone kama amejipresent. Profile picture yake naona ni ua ameweka ua. Sasa hiyo haitatusaidia sana. Tunataka kuona watu wenye tunaongeresha before hata mtu aconnect na wewe. Kwa hivyo nani? Umeninyima mwenye nataka. Mimi sijakunyima. Hebu weka picha zako kwanza. Weka picha zako ili uonekane because I'm not sure. Zipporah utafuatwa na Mark Jobson sure. Closet by Muthoni anasema kwa mara ya mwisho naenda na nani? King Power anasema Zipporah nimekupenda. King Power, si ungekuja ufanye live connection hapa. Although huna following pia, kwa hivyo huwezi fungua nini. Naona Zipporah umependeka, umependeka kabisa. Nikiwakumbusha profile ya Zipporah, yeye ni from Kisii County, ako Nairobi, anafanyaga biashara zake Nairobi na watoto wawili, 9 years old na 4 years old, wa vijana wawili. Na alisema kama wewe ni Mluya usijaribu, maana amesikia ati Waluya hawakaribishi vijana, watoto vijana. Sasa ati amesikia hivyo, kwa hivyo kama wewe unajua uko tayari kupenda Zipporah na upende vijana wake wawili, sawa, pata kumfuatilia. Tunaelewana? Yes, mambo ni hivyo hivyo. I know ni watu wengi sana wametuma request kujoin hapa, lakini kwa sababu ya vile muda iko kwangu kwa side hii sitaweza kuleta guest wengine hapa. Zipporah, sema neno la mwisho. Najua utafuatwa sana, naona watu wamechangamka na wewe hapa chini, watakufuata wewe ufanye due diligence yako. Umenipendeza, maana tayari umeonyesha vile watu wanafaa kuangalia posting za watu ili kwanza ujue. Sema kitu Zipporah, tukienda.
Okay, mi nashukuru kujoin live yako. Ni mara yangu ya kwanza kujoin hapa, nashukuru sana na nimependezwa. Hata kama sijapata mtu, najua next time nikijoin inaweza pata.
Sawa. Asante sana.
Yeah.
Najua wengi watakufuata by the way, naona kwa comment section wanasema nataka Zipporah, nataka Zipporah. Yeah, naona wengi wanaandika hapo. Sasa kama we unataka Zipporah, lazima upeane stori yako mzuri kabisa, na Zipporah anajua kufanya Upelelezi. Akiangalia posting zako aone hakuoni, haoni vile uko, hakuna kitu ya kumsaidia, hata ongea na wewe. Tunaelewana na inakuaga hivyo. Yes, Teddy Bogo, sema jambo la mwisho tufuge live ya leo.
Mi nashukuru sana kwa hii session, hata mi nimefurahia, ni hook up platform mzuri, so maybe next time tu tutapata kama sio leo.
Asante. Hata najua wengi watakufuata pia, ya watakufuata wakitaka kujua kama unaweza penda mjuane. We upeleleze pia. Nasemaga hapa ukikutana na mtu mara ya kwanza, fanya your due diligence, peleleza posting zake, peleleza vile ako ili uone kama hata utazungumza na yeye. Tunaelewana? Amira anasema ati boga ni bogo ni nini? Kwani unamjua Amira wewe? Sawa. Asanti sana guys. See you next live, yeah? Tunaelewana? Tupatane siku ingine, tupatane siku ingine. Yes, nawapenda sana na watu waendelee kuconnect.